Mambo yameshakuwa makubwa. By the way, hii ni hashtag fulani ambayo King Kiba amekuwa anapita naye kwenye mitandao ya kijamii. Ukizingatia this time ni kama ALIKIBA Unforgettable Tour, so mambo ni mengi sana ambayo amekuwa yakiendelea ku take place. ALIKIBA amekuwa ni mwanamuziki ambaye mambo yake, maisha yake, kila kitu kimekuwa yani ni undercover. Ni mtu ambaye hapendi sana kuonyesha vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini mwisho siku akiamua kuachilia hata kidogo tu, hata tobo moja, basi kila kitu kinakuwa ni wow. Kutokana ni mwanamuziki ambaye anasuka mitambo yake chini chini, alafu baadaye anakuja kuileta kwa wanaote kuifahamu nini ambacho amekuwa akikifanya. ALIKIBA ameshtua wana wengi sana, ama chuki nyingi sana ambazo zilikuwa zinamwandama ALIKIBA zimeshtuka siku ya jana baada ya kupost bonge moja la studio ambalo limeonekana ni studio kama zile za Mambele. Hii ni studio ambayo haijawahi kuonekana hapa Tanzania. Tunafahamu kina Nahreel Aika na Navin Kenzo wamekuwa na studio, Diamond Platnumz amekuwa na studio, lakini mwisho siku studio zao hazijaweza kabisa kufunika studio hii ya King Kiba. So hapa ndipo utaelewa kwamba kutakuwa na wote, lakini mwisho siku King lazima awepo kutawala, lazima King awepo kuhakikisha kwamba yeye anakuwa mkubwa kuliko wote. So legendary wa muziki ALIKIBA ameamua kufungua record label yake, ama unaweza kusema studio yake ambayo inakwenda kwa jina la Kings Music, ikiwa pia na wasanii wake ambao anawamiliki ambao wanakwenda kwa jina la Kings Music, lakini bado msanii huyu ameendelea kufungua vitu mbalimbali. So ALIKIBA amekuwa ni mmoja wa wasanii ambaye ni inspiration kubwa sana kwa vijana, ikiwa studio yake hii ni studio mpya kabisa ambayo itaanza kufanya kazi either 2019 ama 2020, lakini aliamua kuwasanua wana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuipost na kuwakaribisha kila mmoja ambaye atakuwa na kipaji basi kupata nafasi ya kuja kurekodi kwenye studio hiyo ya Kings Music. ALIKIBA ambaye ameweza kusaidia vijana mbalimbali kama kina Kile ambao wameanza kufanya muziki ambao wako ndani ya lebo hiyo ya Kings Music. Msanii huyu amehakikisha kabisa vijana mbalimbali ambao wamekuwa na vipaji amekuwa na vinyanyua zaidi, na this time ameamua kuja na studio. So studio hii itakuwa ni kama kilio kikubwa sana cha wanamuziki wote ambao wanafanya muziki lakini wameshindwa kupata sehemu ya kuweza kurekodi. So far, kwa hiyo ALIKIBA ameamua kuja na Kings Music ambayo ni moja ya classic studio, lakini vile ni studio ambayo itasaidia watu wengi sana ambao wanapenda kufanya muziki kupitia hapa Bongo Tanzania. Lakini kwenye studio hiyo ambayo alipost kimekuwa ni tofauti zaidi. Mara nyingi studio nyingi tunazoziona zinakuwa na picha za wasanii mbalimbali. Hata studio ya Wasafi ya Diamond Platnumz ni studio ambayo ina picha ya wasanii mbalimbali, ikiwemo vile vile picha ya King Kiba. Lakini mwisho siku ALIKIBA amekuwa kama selfish fulani hivi kwenye picha ambazo aliziposti kajaza picha zake tu, yani ni picha zake ambazo zimekuwa zikitawala kwenye studio hiyo ya Kings Music. So huenda ALIKIBA amekuwa ni mtu ambaye hataki tena kuweza kuunganika na watu wengi sana, ama amekuwa ni mtu ambaye je, hafahamu ni nini ambacho wanamuziki wenzake wamekuwa wakikifanya, aidha hata kuandika picha zao tu ili kila mmoja afahamu kwamba Tanzania tumekuwa na wanamuziki wengi sana. Angeweka hata list ya wasanii watano ambao anaona kama wanafanya vizuri sana kwenye game la kimuziki na kuwaweza kuangusha kwenye studio yake hiyo. Lakini anyways, haya ni maamuzi ya mtu binafsi. Ikiwa kama Diamond yeye aliamua kuweka picha ya ALIKIBA, lakini ALIKIBA ameamua kuto kuweka picha ya mwanamuziki hata mmoja. So ALIKIBA ameendelea kuishi katika yale maadhimio yake ambayo alitaka kuyafanya 2019. Nikikurudisha nyuma kwenye ile press conference ambayo ALIKIBA aliiweka na kusema kwamba amemsaini msanii mpya, lakini vile anayefahamika kama Tommy Flavour, na kusema kwamba this time ameamua kuja na vitu vingi sana katika muziki ambao itakuwa ni surprise. Huenda kama management yake ya zamani ilikuwa ni vitu ambavyo vinamfanya kuwa slow sana, na mwisho siku msanii huyu akawa tunaona hana mafanikio makubwa sana kimuziki. Lakini this time kuelekea kwenye ALIKIBA Unforgettable Tour ambayo imekuwa inazunguka mikoa mbalimbali, ALIKIBA amehakikisha kabisa anakuja na surprise nyingi sana, surprise za kutosha, na muziki wake umekuwa unachangamka zaidi. Tumeona hata ngoma ambazo amekuwa akizitoa ALIKIBA sasa hivi zimekuwa ni ngoma ambazo hazipishani sana. So kidesign fulani muziki yake imekuwa inaanza kupanda on chart kubwa sana. Alitoa ngoma yake ambayo ilifanya vizuri sana, ambayo aliimba yeye peke yake, lakini mwisho siku akaamua kumleta mdogo wake na kutia na toa tena nyingine ngoma nyingine. So ALIKIBA sasa hivi amekuwa makini sana kuwasimamia wanamuziki wake wa Kings Music, lakini vile kujisimamia yeye mwenyewe kama mwanamuziki. Ukizingatia kulikuwa na lawama nyingi sana ambazo zinapita hapa katikati zikisema kwamba ALIKIBA alikuwa hajui kuwa brand King Music. Yani King Music wamekuwa ni watu ambao wanafanya vizuri sana, ni watu ambao wana kipaji, lakini mwisho siku ALIKIBA alikuwa hajui jinsi gani ya kuweza kuwa brand. So huenda 2020 Kings Music wakaingia kwenye mmoja list ya wasanii ambao watafanya vizuri zaidi kwa sababu ya vitu ambavyo ALIKIBA ameamua kuanza kuvifanya. Ukizingatia sasa hivi wanapo kabisa studio, kwa hiyo muda wote wa kuweza kurekodi unaweza ukapatikana, lakini vile vile wametengenezewa miundombinu mbalimbali ya kufanya muziki mzuri.
Sana kuzoea matamasha kwenye shows mbalimbali ambazo ALIKIBA amekuwa akizunguka nao ndani ya mwaka huu 2019. So mwaka 2019 huenda ukawa ni mwaka wa unforgettable kabisa ALIKIBA kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Surprise ni nyingi sana, lakini vile vile kumekuwa na mambo mengi sana. Lakini current news ni kwamba kumekuwa na vitu ambavyo fununu zilizokuwa zinaendelea kusambaa kwamba ALIKIBA anaweza akamsign msanii mwingine mpya ambaye atakuwa ni msanii wa kike. Mara nyingi record label nyingi zimekuwa zinakosa wasanii wa kike. Mfano WCB, hii ni record label ambayo msanii wa kike ni mmoja tu ambaye ni Queen Darleen, inaaminika yupo kwa sababu tu ni ndugu wa Diamond Platnumz. So far kwa wasanii wa kiume wanakuwa hawaamini sana wasanii wa kike, na mwisho siku wasanii wa kike wanakuwa wanamiss sana kwenye game hili la muziki. Japokuwa wapo kuna dada zetu ambao wamekuwa wakijitahidi kufanya muziki mzuri sana, kina Nandy, kina Vanessa Mdee, lakini bado kunahitaji nguvu kubwa sana ya wanamuziki wa kiume kuwaamini wanamuziki wa kike, lakini vile wanamuziki wa kike kuonesha ujuzi na vipaji ambavyo wamekuwa nao kwenye muziki huu, ili mradi kila mmoja aweze kupata nafasi ya kuonekana kwenye muziki ambao umekuwa unafanyika kwenye Bongo Tanzania. So this time ni kwamba ALIKIBA alikuwa ni msanii ambaye labda anabebwa sana na mashabiki zake ama amebebwa sana kauli mbiu mbalimbali ambazo zilikuwa zinapita mitaani, lakini baada ya kuclear lile bifu lake kati yake pamoja na Diamond Platnumz, kila kitu kinaendelea kuonekana kuwa ni under control. Amekuwa ni msanii ambaye hafananishi tena na Diamond, amekuwa ni msanii ambaye maisha yake, muziki wake umekuwa ni yeye peke yake. Alipojibu kwa mujibu baada ya lile press conference ambayo aliiweka, na mwisho siku kama kuna fan mmoja wa Diamond Platnumz akamfuata ALIKIBA. ALIKIBA alichosema ni kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anamkubali sana Diamond kutokana na kitu ambacho amekuwa kikifanya, lakini this time ameamua kuto kumuongelea Diamond ama kuto kusupport kile kitu ambacho anafanya Diamond ili yeye pia aweze kupata mafanikio kama yale ambayo Diamond amekuwa akiyapata, na huenda 2020 yakawa ni makubwa zaidi, kwa sababu tayari ameanza kupata mafanikio mengine kama ya kutengeneza studio na issue zingine kama hizo. Na kama ni kweli ALIKIBA atakuwa anaendelea na mtiririko huu huu, kwa sababu tunaamini ALIKIBA ana mkwanja mrefu sana, japokuwa amekuwa ni mtu ambaye haoneshi mkwanja wake kama wasanii wengine, lakini huenda 2020 naye pia akaja na kitu chake cha tofauti. Anazungumzia either kuja na radio station ama kuja na TV station ambayo itakuwa inakwenda kwa jina lake yeye kama ALIKIBA. So mambo ni mengi sana, kama msanii amekuwa na mipango mingi sana, lakini vile tunazingatia kwamba ALIKIBA amekuwa ni mtu ambaye anaenda ku speak as action, yani mara nyingi sana hapendi kuweka wazi, lakini mpaka pale vitu ambavyo vinakuwa vikikamilika, kila kitu kinaonekana kuwa under control. So maisha ya muziki sasa hivi yamekuwa ni matamu sana, kila mmoja amekuwa anajua jinsi gani ya kuweza kuchallenge muziki na kuweza kunyaka mkwanja mrefu sana kwenye muziki ambao amekuwa akiufanya. Zamani ilikuwa iaminike kama shows ni moja ya heshima kubwa sana, lakini this time sasa hivi wasanii wengi zaidi wamefahamu kwamba shows imekuwa ni moja ya nafasi ya kukufanya msanii kuwa mkubwa, kukufanya msanii vile vile kuweza kuheshimika kwenye jamii yako. Ndio maana wasanii sasa hivi wengi wamekuwa kistick sana na swala zima la shows. Ndio maana ALIKIBA alisema mwaka 2019 kwenye ALIKIBA Unforgettable Tour atajitahidi kupita kwenye mikoa mingi zaidi ili kila siku au kila sehemu waweze kumfahamu, lakini vile kuendelea kutambulisha vipaji mbalimbali ambavyo amekuwa na wasanii wake. Lakini vile alipromise watu kwamba katika kila mwaka ambao atakuwa anafanya shows hizi, basi kutakuwa na ngoma nyingi sana ambazo huenda zikawa zinaperformiwa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye stage zake. So ALIKIBA mwaka 2019 amekuja na ule moto mkali sana kwenye mziki, amekuwa ni mtu ambaye ana spidi kubwa sana kwenye mziki na inaaminika kabisa mashabiki wa ALIKIBA this time hawatakuwa tena wale watu wa kulalamika kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaweka sana kabla ya kuja kudondosha ngoma nyingine. Ukizingatia sasa hivi yuko ndani ya management nyingine ambayo inaonekana ni management ambayo inafanya vizuri sana kwenye mziki wake, lakini vile amekuwa ni mtu ambaye yuko under good control, maana kila kitu pia kimeonekana kuwa kinaenda slim kabisa na kila kitu kinaendelea kuwa safi kabisa kwenye mziki wa ALIKIBA. So legendary huyu wa mziki ameendelea kuwa ni ishara tosha kabisa ama kioo kikubwa sana kwenye jamii yetu hapa Tanzania. So amekuwa ni mtu ambaye anafahamu nini ambacho amekuwa kikifanya, lakini vile kutafuta kila mbinu ambayo atakuwa anaifanya kuendeleza kuboresha mziki ambao amekuwa akiufanya. Kidesign fulani kama ni mtu ambaye hajawahi kumfahamu ALIKIBA. ALIKIBA amekuwa ni msanii ambaye hayuko kabisa kwa ajili ya ushindani na msanii wengine. Ndio maana kazi zake zimekuwa ni za kitofauti zaidi, na huenda hii ikawa inasababisha pia mtafaruku katika mashabiki wengi wakiamini kwamba ALIKIBA amekuwa anafanya mziki wa kiburi, yani mziki wa peke yake. Na mara nyingi mziki huu ambao amekuwa akifanya ni mziki ambao umekuwa unamletea matunda makubwa sana. So huenda ALIKIBA game ambayo alikuwa ameamua kulifanya ni game ambalo ni mziki wa kitofauti ama ni mziki ambao umekuwa hauvuki kabisa tamaduni zetu sisi za kibongo Tanzania. Ndio maana ukizingatia miziki ama verse ambazo amekuwa akiziimba ALIKIBA zimekuwa ni za Kiswahili zaidi, lakini vile zimekuwa na mtazamo ambao kila mmoja kila Mtanzania anaweza akaelewa, kuzingatia na zile nyimbo zingine ambazo watu sasa hivi wamekuwa wakizibadilisha sana kutoka kwenye Bongo Flava kuingia kama kwenye Nigerian Flava ambayo imekuwa Design fulani inapoteza kabisa ile ladha ya mziki wa Kitanzania. So kama legendary wa mziki ambaye amekaa kwenye mziki, anaofahamu mziki, lakini vile amekuwa ni mtu ambaye ni uchungu sana na mziki huu, amekuwa ni mtu ambaye anasababisha kuimarisha tena mziki huu na kuhakikisha mziki wetu unakuwa unaendelea kukua zaidi ndani na nje ya Tanzania. Lakini vile vile ALIKIBA amekuwa ni msanii ambaye anatupiwa lawama nyingi sana kuto kushirikiana na wasanii wengine kutoka nje kabisa ya Tanzania, yani kuwa na record label ama kuwa na collaboration kubwa sana na wasanii wengine. So huenda 2020, kwa sababu ALIKIBA ameamua kufanya vitu vikubwa zaidi, akaja na collab nyingi sana na wasanii mbalimbali ambao pia watakuwa watokei hapa Bongo Tanzania. So mambo ni mengi sana, na kama vile msemo wake ambao umekuwa ukisema, yani anazungumzia mambo yameshakuwa makubwa, na baada ya kitu kuwa kikubwa kitakuwa kinaonekana kabisa. Basi ALIKIBA amekuwa anafanya kila kitu ambacho kimekuwa ni amazing sana, na ndani ya 2019 ameendelea kufunga mwaka wa kibabe zaidi. So stick hapa Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media ili kila kitu ama mambo yako pia yaweze kuwa makubwa zaidi.